Mrakibu mwandamizi wa uhamiaji mkoa wa Njombe Ibrahim Luwinzo pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ASP John Imori baada ya kufika eneo la tukio na kufanya uokozi wanasema majira ya saa 10:30 alfajiri gari la mizigo aina ya Scania iliyokuwa imebeba mizigo na raia wa kigeni imepata ajali na kusababisha vifo 6 na kuacha majeruhi 8. Mbali na kuendelea kuwasaka wahusika wa biashara hiyo haramu, kamanda wa uhamiaji anawataka raia wa Ethiopia kuacha kuingia kinyemela nchini kwa sababu Tanzania imetoa ruhusa kwa watu hao kuingia wakiwa na nyaraka.
Gari hii ilikuwa inatoka Makambako kuelekea Zambia. Baada ya kupata ajali eneo hili, baada ya kufika hapa tumekuta ndani ya gari hii kuna mizigo mingi sana ya vifaa vya ujenzi, marumaru na vyuma vingi sana. Lakini pia baada ya kufungua ile tela tumekuta kuna watu ambao ni raia wa kigeni. Lakini kati ya hao watu 14 wamejeruhiwa 8 na watu 6 wamefariki.
Tunaelekea hospitali, kuna majeruhi wako hospitali. Tukifika pale sasa ndio kama tutapata document yoyote ndio tutaweza kujua hawa ni wahamiaji haramu au hawa kama ni wahamiaji haramu ni wa taifa gani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Claudia Kita anatoa onyo kwa watu wote wanaojihusisha na biashara hiyo haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Kwamba kuna watu ambao sio waaminifu na hasa madereva ambao wanakubali kusafirisha wahamiaji haramu au raia wa kigeni kwa njia ambazo sio halali, basi waweze kutoa taarifa kwenye ofisi zetu, lakini na ofisi zingine za vyombo vya usalama, kwa sababu wanakiuka taratibu za nchi. Kwa hiyo hawa ni wahalifu, na sisi pale ambapo tutawabaini tutawachukulia hatua kali za kisheria.
Wakazi wa kijiji cha Iyai akiwemo Jacob Kilinyi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hicho anasema punde tu baada ya kupokea taarifa za ajali hiyo wakafika eneo la tukio kwa ajili ya uokozi na kisha kuomba vyombo vya ulinzi na usalama kuongeza ukaguzi wa magari ya mizigo ya masafa marefu.
Nikakimbia kwa haraka kuja kuona eneo ambalo limetokea ajali, na kweli nilipofika hapa nikakuta wewe na askari polisi, tukakuta gari ambalo limepinduka. Tulipofungua ndani ili kutazama kilichomo ndani, tukakuta mizigo pamoja na watu ambao wamelaliwa na mizigo. Mizigo iliyopo kwenye lori ile ilikuwa ni mizigo ya vifaa vya ujenzi.
Kutoka Wanging'ombe mkoani Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.